Mwige William kwa taarifa hiyo kuntu kabisa. Na baada ya vuta ni kuvute na malalamishi chungu nzima mitandaoni dhidi ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuhusiana na utozaji wa ushuru wa bidhaa katika uwanja wa ndege wa JKIA, hatimaye mwenyekiti wa mamlaka hiyo Anthony Mwaura amethibitisha kisa hicho akisema kuwa kumekuwa na ucheleweshaji wa utoaji wa huduma uwanjani humo. Taarifa ya Mwaura inajiri siku mbili baada ya mfanyabiashara mmoja wa kigeni aliyefahamika kama Dina Sheriff kulalama jinsi maafisa wa KRA walikuwa wakiamua ushuru unaolipwa na abiria kwa njia ya siri. Kwenye ujumbe wake mitandaoni Ijumaa, Dina Sheriff alifichua kwamba maafisa wa KRA uwanjani JKIA walimpa malipo tofauti na ilivyokadiriwa dhidi ya bidhaa alizokuwa akileta nchini. Hata hivyo, Mwaura akizungumza baada ya kuzuru afisi za KRA uwanjani JKIA au baada ya kuzuru ofisi za KRA uwanjani JKIA, amesema suala hilo limetambuliwa na linashughulikiwa na maafisa wakuu wa mamlaka ya ushuru.
Our people became adamant, and they are telling me that she said that she had been told that if she bribes them with $250, they are going to agree, but they became adamant. They even produced a receipt, and at the end of the day, she paid. One thing I can tell you for sure is that the passengers are taking a little bit of time, even collecting their luggage. The bills we are having here are old fashions, but last week we had a joint meeting between us and the KAA and the KPA, and we agreed that we are going to bring new scanners, new bills, and everything in the next 3 months. What I would really, really like to tell our tourists is that in Kenya we don't behave like that. We are very social people and diligent people, and we have agreed with my people that they are going to work better for our own country. More so the issue of the phones, where people are saying that we are going to discourage the tourists from coming. Tourists are not part of them, part of that producing the IMEI number. It is only the traders who are coming with the phones. And the clarification has been done by KRA, the Communication Authority, and tomorrow the Minister for Finance and the Infrastructure and the tourists are meeting so that they can make even a better and understandable clarification.